Hello, my name is Claire Kinaga. I've been an attachee in TAS TV for the last 3 months and I'm almost concluding my attachment. My journey here has been good. It has been productive. In news production, we've learned about news scripting, news sourcing, voice-over recording, news anchoring, reporting, and also editing.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest stories making headlines.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest story making headlines. I'm Mercy Chumba.
Karibu katika runinga ya TAS usemezane nami.
In graphics, we've learned about creating lower thirds, creating posters, and motion graphics. When it comes to camera operation, we've been taken through photography, video recording, and lighting.
Ndio hiyo unaingia in 15 seconds. Aya. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and check.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest stories making headlines.
Apart from that, most of us have gained camera confidence since we've been given a chance to host shows, draft scripts, produce and direct for the same.
Mpenzi mtazamaji, kama kawa kama dawa uko ndani ya sayari.
Hapa ni TAS TV ambapo nitakuwa wako Atacho Badia.
Nami Claire Nyokabi. I'm grateful for the mentorship and skills I gained at TAS TV. I definitely recommend anyone interested in media attachment.
Yes, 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 I. Wagwan. Leo tuko ndani ya Vako Zetu, we are back again. Tuliwaambia lazima tutakuwa tunakam each and every Tuesday. Ndio sisi tumerudi tena na mambo mengi kuliko ya ile siku nyingine, si ndio?
Mambo vula vula.
Kama kawaida wananiita Carlos. Leo PUBG ameondoka kiasi, lakini PUBG akiondoka ametuachia mwingine mkali kumliko. Hebu jitambulishe.
Manze pale mimi natambulika kama Mana Dax, ama ukipenda Dax DV.
Ndio hiyo.
Mimi naitwa Kinara huko nje, so keep it on guys. Machaji na manyonyo I got you covered.
Ndio hiyo sasa. Make sure umetufollow at all our social media platforms: YouTube, Facebook, IG na TikTok. Vako Zetu Show, TAS TV Official, TAS TV Attachees. Na ukifanya hivyo itakuwa ni mambo vula kabisa.
Itakuwa vula vula.
So Devi, nikuulize siku imekuaje ama nisikuulize unajua?
Kwanza manze ile siku ya leo imekuwa tu fiti. Although jana manze nilinama. Manze pale nilikula ugali na biskola manze. Maisha imenipiga mbaya.
Unasema ugali na juice cola ndio recipe.
Manze umeona huyu jamaa ana blend manze kila kitu, so imebidi hadi mimi nianze.
Nimesikia kitoa sijui kijana wa makeki ama kitu mkade kaa gani.
Kijana wa makeki hivyo.
Ana blend hadi niliona nikiblend hadi samaki.
Manze huyu kijana anakaa moto wallahi.
Hadi nilikuwa nimesikia watu wakisema wapangane ndio mnyang'anye hiyo blender juu wewe.
Huyu jamaa anaweza blend relationship ya mtu.
Ndio hiyo sasa. So leo Dax na story imekuwa ikizunguka zunguka. Inaitwa Epstein Files. Sijui kama umeisikia sikia hiyo Epstein Files.
Baadhi nimesikia hii story na huyu jamaa, sijui huyu jamaa nimemfollow anaitwa sijui Eugene wa Broda. Huyu jamaa ametoa siri nyingine mzito manze, tunaona manze where we living as a world manze.
Tunaogopa,
Ni huyu msee anaitwa ni Jeffrey.
Jeffrey Epstein.
Huyu jamaa naona alikuwa like nimesoma ka story yake, najua mimi hupenda tu kusoma tu pale mdogo mdogo.
True.
Niona huyu jamaa alikuwa US financer nini nini, but kidogo kidogo najua pesa ikiingia joto mgema kisifiwa tembo utia maji.
Utia maji, wahenga walisema hivyo.
Manze.
Kwa walitudanganya.
Leo.
So huyu Jeffrey Epstein nimepitia historia yake, nasikia alizaliwa US, a place called Brooklyn. Huyu jamaa alikuwa mwalimu wa kudili na mambo ya hesabu. Unajua kwa walimu saa zingine labda pesa kichela yuko fiti saa zingine. Unacheki. Saa katikati hapo ndo kidogo kidogo akaingilia story ya child trafficking na sex trafficking ambayo imesumbua sana juu apparently inasemekana Alijiua, alicommit suicide before apate ile kuhukumiwa 2019, akiwa na prison huko USA, a Manhunt prison, alijimaliza. Na saa actually sasa ndo hizi files, sasa files zake za kesi yake zikakaa mkuwa revealed. Na sasa kitu inatisha ni ati hizi files zimekuwa revealed, na zimemention watu wa deadly wa deadly, watu wakubwa wakubwa, countries mingi mingi, sisi tukiwa mmoja wao.
Hadi Kenya.
Hey,
Hey, manze wacha hizo.
ni mbaya, ni mbaya.
Hey. Juu lakini sijui mbona pesa, najua pesa ikiingia kuna venye mtu husikia manze, I need more, alafu kashetani kana kuingia tu mahali unasema ma leo lazima nifanye nini, lazima nistue kitu.
Asanti. Ndio hiyo.
Juu lakini sijui mbona like mbona wale watu wazuri unakuwa mzuri ukiwa mtoi ukiendelea hivyo, lakini kipataka kitu hivi kitu inakuja na kumess.
Ukweli, ukweli hapo nakubaliana nawe kabisa. Juu kama ukiangalia huyu Epstein, huyu Jeffrey, unasikia alikuwa modi, alikuwa mwalimu wa gidhafu. Kidogo kidogo ndo hivi ameshaanza kuingia ingia hivi. Sasa nasikia hizo enzi na ni kitambo kiasi. Sasa niambie, kama nimesikia kuna countries zimetajwa, likes of akina England, America imetajwa more than 6,000 times kwa hiyo file.
Lakini US inakuanga na mambo mengine manzee.
Imagine. England wametajwa 120,000 times. Nigeria imetajwa 250.
Eish.
Kenya imetajwa more than 500 times. Sasa hiyo ndio inanishtua. Sasa hadi mimi hapo shida yangu iko hapo kwa Kenya. Si ati siko concerned na huko kwingine, lakini shida yangu iko hapo kwa Kenya. 500 times about child and sex trafficking. Oh, hiyo ni noma.
Manze, kwanza hii mambo ya kupeleka watu hii majua anafanya mambo zingine ikai fiti juu jameni. Sisi tuko na ile hope ati mtu wetu manze like amego missing, kumbe anaenda kufanya mambo zingine hatujui.
Yo, na kitu kingine ni history wase kupenda do. Juu wengi wanatrikiwa nayo kupenda pesa.
Wala.
Unapatiwa pesa alafu mara yako inakuwa mutura. Haja gani hiyo?
Manze, unasikia goma tumbo hapo hivyo unashtuka.
Si ndio? Matumbo unasiagwa sababu unasikia wana fununu zinasema, though I'm not that sure. Hawa sasa wanadishi hadi watu.
Walai.
Kudishi ile kudishi wanakukula ile.
Najua hizo ndio imefanya hadi nikumbuke movie fulani watu wanakulanga watu bana. Sijui inaitwa ni Green Inferno.
Na sasa hii story imetaja mabigi wengine bigi bigi, mabola kawa wa dunia.
Sasa
Like imeenda abroad, imetaja names which hatuwezi disclose juu hatuko that sure.
Yeah.
Hadi hazijakuwa disclosed vizuri. Ni zile tu zimetokea na imeleta noma juu kama big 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 nini ma big media houses hadi za world zimeona zikinini kama Sky inaitangwa Sky what?
Sky News.
Sky News hadi CNN naona wametaja. So ni kitu imekuwa ikisumbua manzee, na nikipiga hesabu ya mimi nikiangalia kama naona hii story, hiyo story kama Kenya kuna time Coast kulikuwa na hiyo puzi sana hiyo ya
By the way, kulikuwa na hiyo blunder nimesikia. Ujue hadi nilikuwa naona ni kazi nataka kurelate kidogo hivi kidogo kidogo.
aha. Kulikuwa na hiyo puzi ya wasee kutekwa watoto sana sana ndo walikuwa wanatagetiwa. Unasikia mtoto amego missing, hapatikani, mara akipatikana ni different parts of the body.
Yeah.
Kumbe
Kumbe huyu jamaa ndo wale anafanya hii shughuli. Maybe ama ni yeye alikuwa anarun hizo shughuli na maybe hatujui.
atu maybe ni alikuwa na run juu kunasemekana yeye ndo alikuwa big fish wa kila kitu, kila plan.
Lakini sijui mbona inakuanga shida na maceleb. Sijui mbona like kichele kiingia tu hivi kidogo unaona kama huyu msee alikuwa anaitwa nani? P Diddy like unaona ni msee ako top rank nini nini, lakini kweli ilikuja ikapatikana inaonekana anapita kila mtu jamii.
Aha, haya. Ndio hiyo. Actually huyu jamaa unaona huko mali kunasemekana alijiulia ile yenye ile USA nasikia kuna konga na that prison yenye president wa Venezuela ako saa hii. Sasa jamaa alikuwa huko, inakuanga place ni kaa ile prison ya wale wase wabaya, ukiwa convicted na zile makosa mbaya. Kuna prison inakuanga ni place mali si fiti.
Hii imezidi hadi Kamiti prison ziko huko Kenya jameni.
Ah, bana si hiyo ni zaidi ya Kamiti. Huko ukipelekwa ni ati umeleta noma, hujapelekwa kwa ati sababu unafurahisha ama nini.
Hiyo ni hii imezidi hadi Nairobi West Prison manze.
Imezidi Nairobi West. Huko ukipelekwa like wewe ni mangori zile kalikali. Uko na charges mingi kibao.
Manze. Manze.
Sasa huko ndo alikuwa na vile umesema kaa hiyo story ya P Diddy inaenda kurelate hadi hiyo P Diddy, I guess hadi yeye alikuwa mentioned, though I'm not that sure. Na imesumbua sana juu ni kitu imekaa sasa wasi wengi wako wanajua, ndio sasa imeanza kujitokeza, ndio wasi wengi wanaanza kung'aa saa hizi, rada ni gani?
Lakini sasa hii kesi sasa inakaa tricky juu msee asha dedi, kesi ndio hizo zimeanza kuchambuliwa chambuliwa but
Ndio hiyo. Sasa hadi kenye nasumbua wasi I guess ni hizo majina sasa, kushindwa hadi wewe ulikuwa unajua hii noma na uko involved, like uko involved. Juu kama unasikia Kenya imetajwa more than 500 times kwa hiyo files, na hizo ni majina za watu. Sasa hawa watu unaona labda ni wasi wengine hadi msee ungedhania unapata kona hiyo ka.
Kweli kweli.
So actually manze wasee ikifika ni kwa hizo stories za Like mi watu wanasema ati dunia inaisha, lakini mi naona wasee ndio wanamaliza dunia.
Yeah.
Juu si dunia inaisha.
Wallahi tena, wallahi tena.
Si ndio tunamaliza dunia. Juu kama tumeanza kumisbehave hivyo, tulikuwa na PDD juzi hadi haijaisha.
Mazee, wengine ndio imetokea sasa.
Wengine imechipuka. Alafu
Hizi mablanda, lakini Wakenya mjichunge manze, hizi venye mnasikia ati online business, ati mzungu anakuita anakuambia nini.
True.
Kwanza sorry to say, kuna hii country sijui sikumbuki jina yake, but ukienda huko huwezi rudi Kenya walai.
So unasikia sasa.
Sasa unaona wenye watu huko naenda.
Like wasee sikatai sio tunatafuta kichele ama do, lakini tena tusikuwe na hiyo tamaa sana. Isipite ati ikuwe ati lazima ati hizo do ati lazima.
Jo.
Unaweza fanya vitu zingine legit. Kama unaenda kazi, sikatai kwenda abroad ama wapi. Kama unaenda mboka, enda mboka unajua ni legit. Kama umeenda ukiwa dere, make sure usitaki ile pesa ya haraka haraka.
Jo.
Tena unapima.
Manze.
Unajua kuna mboka unaweza itwa Dax, upime hivi uone, hii nimeitwa udere lakini for real hii si udere. Hii inapimwa.
Manze. Manze.
Kama umeitwa kwenda kuwa mwalimu, kuwa mwalimu. You never know, itapay, si ndio?
Jo. You never know. Utapay manze.
Kama ni kufanya unafanya kitu legit, usifanye kitu ati ufanye tu kitu ati mbaya ati hivyo. Juu kama wasenga obviously najua victims wa hiyo kitu. Obviously najua kitu kama hiyo, sababu hiyo ni story ya sex trafficking na hizo child trafficking. Zinaleta hadi magonjwa zingine kama hizi ma STIs.
Ni kweli, ni kweli manze. Alafu inaleta impact ingine mbaya sana, picha ingine ngori tu.
Si ndio hiyo sasa.
Jadi mimi nakumbuka nikiwa pale primo nilikuwa nataka kuwa mwalimu.
Inakuwa ni mbaya.
Sasa inachoranga tattoo. So unaona blanda kaa hiyo sasa.
Ni kama useme ulikuwa unataka kuwa pilot, sasa unapeleka pikipiki. Bado ni pilot kivyako.
Jo, nitoa maisha ni mbaya jo.
Ama unapeleka aviator. Wewe ni dereva wa aviator, bado ni pilot.
Manze, Muhindi anatupeleka huko juu.
So wase wache tamaa ya do manze. Na tukiacha tamaa ya do, I believe tutasonga mbali man. Juu kama hiyo story bado inaendelea kurevealiwa, which is bado ina shock juu wa ni mambo zingine noma noma. Mtu akipata chance, hebu enda upitie hizo documentaries usikie juu zishakuwa uploaded kila mahali. Hebu pitia usikie, uone, usikie vile the world is coming, vile inasonga wewe.
Manze.
No, inatisha sana.
Jo.
Dax, Dax, Dax. Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Anaitwa Mbavu the Destroyer.
Aha.
Kinara mwenyewe.
Na kuna jamaa wetu wa Majembe.
Majembe pale. Sasa manze, hii mechi unaonaje jamani? Hii itakaa mwecheche. Jadi unaona hadi huu Praiser ametoa hadi kichele amesema.
Hii inaisha kuwa serious. Actually, before mi nilikuwa fan wa Majembe toka kitambo hadi time ya kina Alfayo. Juu Majembe ukiangalia hadi skills, akona skills za kurusha hiyo boxing sababu ni sports. Lakini sasa kwa kuja Mbavu the Destroyer, people are saying ana skills lakini huyu jamaa amekauka.
Huyu jamaa amekauka. Yule mtu ambaye anaanza kupiga kofi na ipande, anaona huyu msana kudharau.
Ndio hiyo.
Ayo, anaona usizi pigana na huyu jamaa.
Anaweza kukupiga kofi ikukate, na ni kofi saa hiyo. Ikukate uende kusikia kama umeshonwa.
Msee ako na kichwa ngumu, unaona venye anainua tu jiwe anasema gonga kichwa.
Kama we.
Alafu juu ako na kaboi fulani hapo kanamwekelea, anamwambia wewe hujui. Bu bu.
Sadi nimeona wazee wameleta challenge, mwingine anagongwa na gas.
Mwingine hadi ni mtungi.
Mtungi. So wewe ukipima hivi, hebu tupatie analysis yako kuhusiana na hiyo, sababu kutakuwa na match on date 4th April.
Kenya.
Oga Obinna ameng'ang'ana wakiwa pamoja na Mheshimiwa Jalas, wameng'ang'ana hadi match imehappen. Ukipiga analysis zako, unajua wewe ni msee mjanja. Kati ya Majembe na Mbavu the Destroyer, hebu tupatie analytics zako kabla ya siku ya match, tujifanye sisi ni sport analyst hadi kama sisi sport analyst, tuone itakuwaje.
Okay, wazi wazi. Kitu ya kwanza mimi naona, kitu ya kwanza na support huyu jamaa anaitwa Majembe. Huyu boy ako na skills. Na si ule boy like, ni ule boy anasikizanga tu like yani anajisikiza, si hata anasikizanga mboga, anasikia kuna mtu anamdai.
True. Anajiaminia.
Alafu ni ule mtu like ni mtu anapenda sports na ni sio ule mtu anakuja na kuchokeza anasema mazani anaweza kupiga nini nini. Ule jamaa anaona umse analeta kang'ethe. Huyu jamaa lazima ni mnyamazishe.
Lazima ni unyamazishe.
Ile tu kijoke joke ile si hata nika kwa roho. Kwani kama mtu huyu jamaa Mbavu the Destroyer. Sorry to say, huyu jamaa hizi ni bangi zinamwambia hii mambo.
Unasema ni kidukulu.
Mse ni kinduku lojo. Maybe ameishi kule ghetto, maybe amekuwa ule jamaa bazenga anasema manze, huyu jamaa anajiita Mbavu the Destroyer. Lama tuomoke ni record tu video nikisema weka mawe, weka mawe. Alafu unajua Kenya wakiona kitu ina trend, najua Kenya ndio watu wanapenda kufanya kitu yenye mbio.
Kenya una trend sababu ya upuzi.
Yeah. So me I just go for Majembe jo. Huyu jamaa amekula zoezi fiti. Although naona ameweza kuingia mapenzi huku hivi, naona tu TikTok na anajipost na mpoa wake. Oh boy. Haya.
So Dax anasema Majembe, lakini hadi mimi nikiangalia, I'm not sisemi ati kuna mwenye ni mbaya ama kuna mwenye Ni mkali. Lakini unajua sasa lazima tuko na side unapika. Mimi nimetoka kushikwa mfano Majembe and I believe itakuwa one of the greatest match. Juu kama uliangalia Obinna alisema atatoa 1 million mwenye atashinda. Mheshimiwa Jalango akasema hadi hata chip in. Likes of akina Khaligraph Jones wameconfirm watakuwa. Pia amekelea bet.
Yeah. Yeah.
Wakadinali walisema watakuwa Ndakas. It happen 4th April. Alafu niko na hadi Prezo ameingililia. For the first time niko na Prezo at least kwa sport ameangalia akasema atapatia na 1 million each.
Manze. Unaweza kuangalia. Manze.
Unajua last time nisikia kina Majembe walipigana alafu akatoka sijui na 3 so. Which is so sad.
Driso manze.
Umepigwa sasa kama Alfayo alipigwa na ukaenda na 300.
Unajua venye kwa kila ngumi venye mse ufura manze. Hadi unashinda kukula hadi.
Na kuchekeshi, sasa hivi hakuna, unajua usichezee mwanaume. Mimi waambia mamorio wangu. Mwanaume akipita wangapi? Wawili. Kama mwanaume mmoja anaweza kukupiga usikie sijui aje.
Hey.
Jack zidi wawili. Sasa na huyu mseme trainia hiyo ni anazirusha.
Alafu sasa kuna ile professional versus ukienyeji.
Aha. Ehe.
Ushaipiga ukienyeji fight, unapiga ngwadi na vumbi, unagongwa nini?
Unajua ukienyeji inanga mpango.
Manze. Wala hapo unapiga ngwadi masikio.
Ukidhani anakupiga ngumi unasikia amekuuma masikio.
Manze jo.
Kaka hivi amekuvuta shati, umeraruka mko chini.
Jo.
Amekurusha kwa mtara, maana umeweza amekuendea mti. Amekupiga.
Lakini hii mechi naona sasa tukitoka draw ama hata sijui itakuwaje, but mimi naona kama huyu jamaa atagonga moja azime, maybe huko round za mwisho mwisho.
Me according to me, Majembe ako na skills. Kisa kitu yenye Mbavu the Destroyer amefanya, ako hiyo tu kukauka. Unaona hiyo like hiyo kukauka.
Manze.
Juu hadi ukiangalia huyo jamaa, usiweze kupigwa na mawe mgongo hadi kama unafanywa fanywa hivi na mtoto.
Msa akiingia ruji, manze pale hivyo MKU mnatolewa tu mbio.
Unasema wacha MKU hadi naona hadi Kenya Sevens labda wanaweza toa mbio.
Huyu jamaa akipatikana, jamaa amekauka.
Juu jamaa amekauka. Ukiangalia hadi sura tena na nilikuwa nasikia mahali akisema ati hadi yeye toka kitambo hakuna kazi nyingine amefanya ati kazi tu ya alikuwa tuka mwizi mwizi gaidi fulani.
Kumbe nikagaidi hivi.
Nikagaidi kakisema, unajua sasa tujui tu, acha tuseme kakisema tena aseme atatupata. Juu tena unajua Mbavu the Destroyer wewe hana mchezo.
Tupigo kule huku hivi.
Unaweza shtukia next time amesema ni sisi anapata. Ama ameweza kutungoja tena iko ni noma, iko ni bulanda.
Manze. Atugoze huku. Itakuwa ngori.
Sasa Mbavu the Destroyer na Majembe wako na hiyo match, wanaambia wasee watokeleze. Actually niliona Prezo amelipia wasee 2K.
Manze, I bet guys don't miss out the tickets. Inaanza pale tu mtaa. Kingia tu pale mneti tu search tu the tickets utapata tu, utakuwa tu fit.
Tukiwa hapo Dax, tuguse story about the president. According to me, at the far vile kunaendelea manini, I see president kuna mali kwa sports anafanya kazi.
Manze.
According to me, kuna vile like kwa sports tukiwa honest, like speaking the truth, is doing some great work despite unajua kila government inakuwa na challenges zake. Is doing a job juu kama Talanta Stadium umeicheki uliona,
By the way, nimecheki venye kitu imebuild hadi tunakaa majuu bana.
yeah, tunakaa majuu manze.
Tunaenda kuingia Emirates.
Na hiyo ni ukweli juu unajua obviously kikama akijenga hata enda nayo itabaki tu kuwa kitu ya Kenya. Ukiangalia kama time ya CHAN hadi kwa watu walikuwa wanasema hizo pesa sijui zimetoka wapi, alimotivate hao ma players na at least waliwakilisha.
Ni manze.
Sasa ikifika ni kwa sports nimeona Prezo kuna vile anajituma, ama unaonaje?
Mi naona iko fiti by the way. Hadi nimeona hiyo ni achievement amefanya by the way. It's a big achievement by the way. Kwanza kusupport hadi ni kitu najua sasa tutateta tutasema oh kwa hivi hivi hivi, but mi naona tu ako fiti juu ametusupport. Hiyo stadium niliona hadi anajirekodi anasema hadi akicheza dribble ni nini ako tu fiti.
Jukaa Talanta ni moja ingine kali. Ni ya ki-class.
Manze.
Ayo nilikuwa nasikia story ati Talanta ilipatiwa the same low amount, sababu nilikuwa nasikia ni FIFA zinawapatia pesa, though I'm not sure, na Nigeria. Sasa Nigeria yenye walijengewa ni kama Kasarani.
Wacha.
Alafu sasa wanaangalia Kenya, wanaangalia Talanta, wanashindwa, ai, kwani kunaenda aje na pesa ni the same na facilities ni the same. Sana sikia hata Nigeria wameleta shida sana, wanasema hey, kama Kenya wanatengeneza nini kaa hiyo, itakuwa ni noma.
So wanajua tu Kenya ni the capital city of Africa, so lazima tuwakilishe,
Obvious. Kenya siku zote hapo si tafadhali.
Siku zote.
Kenya ndio majuu ya Afrika.
Sisi ndo majuu walai.
Hapo hatubahatishangi.
Juu sasa pia nimeona Kenya kuna hii mentality wamekuwa nayo ati ganji ndio inabonga.
Gani ndio inabonga.
Kama una ganji Usibonge ufala.
Usibonge ubafu, usibonge ufala. Kama una ganji. Usibonge ufala.
Manze, kichele muhimu jo.
Kichele. Lakini unajua Dax kichele. Kichele ni poa, ni fiti sana ukuwe nayo. Si mbaya kuwa na kichele ama unaona jini aje?
Kichele ni tamu by the way. Kuko na do, unajua kwanza unaangalia M-Pesa balance, kwanza uko comrade.
Uko sawa.
Mzazi akutumia 2K unaona manze hapo siwezi lipa rent.
Uko fiti. Lakini si ati mzazi na ati unaangalia M-Pesa balance uko na fuliza na hadi fuliza umepitisha limit. Inakuwa ni noma.
Kwanza
Unajua utapata hapa kuna mzee hadi hajui fuliza ni nini.
manze jo, fuliza okolea msee.
Hajai fuliza. Unajua Fuliza ni wakolea mzee. Lakini bado watu wanasema si poa kuwa na fuliza, lakini kuna watu hawajui fuliza ni nini Dax.
Fuliza ni kitu like ni kama kamkopo.
Hebu achanue.
Pale manze kwa comrade manze kama mimi nilikula jana ugali na juice cola.
Dax anasema kwa hivyo mnaweza mchangia. Unasikiza kwa skola. Sasa alafu niambie kama ungekuwa na msupa, alafu sasa ingekuwaje Dax?
Manze hapo ingekuwa noma.
Angeelewa?
Hapo tungekula mchele ya blue.
Muipakate rangi bana hiyo hiyo.
Tupake rangi tu itakuwa tu sawa.
Ndio hiyo sasa. Sasa unacheki. Sasa ndo hapo hivyo tukimaliza malizia story ya Mbavu, The Destroyer na Majembe. Watu tu wanunue tiko.
Manze.
Tusikose kununua tiko. Tutoke tu support local talent.
Manze.
Jifikishe hapo. Support hao vijana, ni vijana wetu.
May the best team wins manze.
Si ndio? Na ndio mimi hadi na pray wakiendelea hivyo waanze kuingia sasa hadi international grounds like
Manze watu shikilie kwa Kenya. Kama ule msa alikuwa anacheza ni darts ama ni gani? Akashinda, alikuwa anaitwa ni Devi.
Actually na tulikuwa tunamjua by the way, tulimjua after amewin. So hadi sisi wa Kenya tukitetanga tuko na jukumu.
Manze.
Ukiona msee ako na talanta na ameenda nje, tumsupport. Let's support our own first.
Manze.
Tukosa kusupport our own, nani atamsupport? Ni so sad ati tuonange ati wazee huko majuu ndio wana support watu wetu, yet Kenya hadi hatuwajui.
Manze, inakaa mbaya
Na hii iko kwa gava pekee, kwa gava, kwa vijana, kwa kina baba, kina mokoro, like kila mtu tusapotiane. Kama ni Dax anafanya hii na inamsaidia anaenda huko, tumsupport.
Support.
Kama ni Fidel anarusha mkuki, twende nalo.
Lakini kitu kingine wenye ni bamba ni venye support wanafanyanga. Si unaona kama ule jamaa alikuwa anaitwa nini? Ni Kaluma Boy.
Kaluma boy.
Venye alikuwa ameshikiliwa hapo hivyo, alafu kwa kuna ule madam alisema hoteli yake ipati makastoma.
Asante.
The following day unaona Makenya katu so unaingia.
True. Hapo kwanza na big up Kenya saina wa Kenya manze, like tunakuanga na unity fiti.
Manze, Manze, mkiona nimevaa tu ile lebo manze unajua napenda hii Kenya manze.
Si ndio? Kenya siku zombo. Na tunafaa tukuwe proud of our country manze, juu kama ukosa kuwa proud of Kenya utakuwa proud of wapi?
Nchi hizi. Manze. Manze, you wonder. Lakini all in all, lakini tunapenda tu Kenya. Mimi napenda tu Kenya ile totally ile damu. Sijui unaona kama so speed venye mlichangia kisha tukajulikana hadi na nchi zingine kona.
Si ndio? IShowSpeed actually alisema nini ya Kenya ilikuwa one of the greatest juu ali have a nice experience.
Manze ilikuwa tu fit.
Hadi kama alikuwa na maufala kiasi kiasi.
Habari yako. Ilikuwa tu fiti walai.
Ilikuwa tu poa by the way. Na we are happy manze juu Kenya imekuwa iko fiti, imekuwa ikitusukuma. Sisi kama Kenya tuko happy. Moving on to the next story, Dax. Huu unajua Wete hivi.
Yeah.
Unajua Wete hivi, eh?
Yeah, najua.
Unajua?
Yeah. Yeah, najua tu na machoche.
Unajua na nini sana kabla nikupatie zake zake.
Mi weche tu najua tu ni huko ni story za masherehe hivyo. Na pia huko kama unataka maplug za madhegi huko hivyo utapata.
Aha, asante.
Huko sasa.
Umesema maplug ni huko kwenye. Sasa leo mimi sikupeleki na Wete juu ya hiyo. Mzee anashangaa Wete iko wapi? Wete iko before ufike Thika. Kuna place inaitwa Wete hivi.
Manze.
Wanatumia Thika Road sana sana, Thika to Nairobi. Wanajua hiyo place. Hapo umetoka Juja, hapo hivyo Wete hivi iko hapo. So apparently Wete kulipatikana vichwa za unadhani vichwa za nini?
Mimi nadhani maybe vichwa za punda, vichwa za kuku ama nini.
Ni za kuku, lakini si za kuku, kulikuwa na vichwa za punda na miguu zilikuwa zimetupwa huko.
Punda yenyewe. Punda milia.
Ai Dax. Punda. Sasa ukisikia punda imepatikana mguu na kichwa, mwili ilienda wapi Dax?
Usifanye nikose kula mutura leo bana.
Dax na wanasema usikule mutura. Lakini so apparently zilipatikana huko. Sijui zilikuwa ni mbao. Zilikuwa sijui ni 20 kitu 20 years, lakini zilikuwa kibao na miguu. Nimecheck hiyo story na ikanishtua sana juu nikashindwa
Jadi yenyewe imefanya nistuke hivyo.
Aha.
Nilikuwa nasikia best yangu ni dem fulani.
Mhm.
Akaniambia, "Charge, umesikia hiyo story?"
Mm.
Kamwambia, "Story gani umesikia hiyo story hapo?" Nikadhani, punda kitu kuna punda udedi kila mahali huko Mwea. Sasa mimi nakuja kusikia, oh, na wewe ati punda. Mimi nikuja kuangalia tu hivi mneti nikaona, hii maybe ni plug. Kumbe ati ni punda 20 ziliishia. Vichwa za punda walai.
Sasa hiyo ni short. Wewe unapata mguu, unapata kichwa. Mwili inaenda wapi? Sasa hapo ndio swali yetu inaingililia. Haya, kuna hiyo kichwa.
Nyoto motura mtujibu sasa.
Sasa mtujibu. So in short vile mimi nasema sisemi ni hivyo, lakini nasema kuna ni sisi tumekula, lakini as long as tuko healthy, we appreciate.
Nyoto motura mtujibu. Aha. Lakini hata kama mazee kukula punda venye
Tumekula vitu mingi. So ni kumaanisha wase wawaite hivi Juja, Thika, kwanza Thika.
Sasa hata kusema nimekula nyama za punda huko hivi jamani.
Wale motora wale wa samosa, zile za nyama.
Wa penye punda inakuanga na lips zingine hapo za black.
Bana, sasa tumeacha kufanyisha punda kazi wako na sasa wazikule. Punda iache kuchoka sasa ikuliwe.
Yenyewe ni mbaya, njaa ni mbaya.
Lakini si fiti manze. I guess hadi kama ni haso, nyama ya punda aki.
Manze.
Punda manze.
Punda of all things. Siri kwenye supu ya fisi huko hivyo nje jameni.
Acha unachachisha. Supu ya fisi sasa inatoka wapi tena sasa? Sasa siri tukule hiyo punda. Supu ya fisi.
Lakini punda najua ni imagine venye punda ukaa.
Punda manze, lakini sasa unachinjaje punda? Lakini unajua huwezi jua, labda tushakula tu zenye tuko hapa.
Na bado tunasonga.
Sasa hivyo ndo kulipatikana, zilipatikana huko. Sasa wanashindwa hizi ni gani? Punda ilitoka wapi?
Lakini unajua we.
Ni za kina nani? Kwa hivyo labda kuna mtu pale alikuwa na punda yake anashindwa kwani iko wapi? Wewe ndo confirm kichwa kama ni yako wewe. Labda ni ya kichwa ya punda yako na ujui.
Witeze mko na mambo.
Weteithi sawa, Weteithi walipata hizo nini na ime speculate juu sasa watu wanashindwa marada. Sasa tu local butcheries. Sasa watu wanasema labda hizi local butcheries zinauza nyama, napata nyama, nyama ni kwa wingi.
Manze.
Na nyama unaona vile anakukatinga kwa ile kitu ya kupima. Akukate kama ya so, anakuweka ya 120.
Anasema onja punda kidogo.
Gula kidogo. Anapata kama ni ya so, anakatia 120. Unajua mbona amekuongezea nyama ya mbao. Unajua sasa wasee wa butchery wanakuanga rada sana. Na unaangalia hadi akikuwekea so, area kubakisha ifike 100.00 kwa hiyo kitu ya kilo hapo ikijiandika. Lakini sasa unashindwa saa hii ni nyama ya so, lakini anakuwekea hivi inakuja 125 na apunguzi. Kumbe ni ya punda.
Mimi nadhani maybe huyu jamaa ameamua kunisupport jamani. Leo nakula, nilikuwa nataka kununua nyama ya chwani napatia 70. Manze baraka zimenyesha sasa.
Si ndio hiyo sasa hadi unaenda pale ile inaweza kukopesha.
Unakwambia
Kumbe ya, lakini hatusemi ati ni hiyo, lakini vile tunasema obvious kama sasa zilienda wapi. Juu kama ingekuwa ni kama punda imekuliwa na mnyama, obvious tungepata hadi mabaki nini. Lakini sasa kichwa na miguu.
Lakini hiyo story yako bro inatisha, punda 20 vichwa peke yake na uoni mwili.
Vichwa, na hizo zenye zilipatikana, zenye hatujaona ndio mingi.
Juu manze kukula punda venye
Lakini wacha tuache kusema kula punda, kuna hadi watu wanakula. Acha nikupatia story. Back then in Nakuru kulikuwa na base fulani, wasee walikuwa wanapenda, ilikuwa base imejulikana kama wewe base kwenyu. Unajua kuna base ile yenye wasee makombe tunapenda ya supu, moturaju. Kwanza chani kwa madema anapenda motura. Madem.
Vibaya sana. Kwanza unapenda kula ma junk food.
Madema anapenda motura. Ai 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 ai.
Ti baby girl ananyorosha motura ya chwani.
Baby girl anakula motura kukuliko na imu affect tumbo.
Na neka pilipili.
Na naeka pilipili na kale kakachumbari ka juu. Unacheza.
Kasos.
Lakini sasa ikifika kwako, hey, I only do pizza, I only do sijui what.
Tikeki. Wewe wacha bana.
Lakini anakula mutura. Huwa tu mreal. Kuna kula mutura niambiaje? Dax, mimi upenda mutura. Baada ya kwenda tuende huko date wapi? Hiyo uko na tulikuwa na dhao. Kule mutura ya Rwabe. Kila mtu yake yake ile piece yote yote.
Lakini motura inakuanga na one rule, usichange mpido wako wa motura.
Asante. So, nilikuwa kwa story. Sasa kulikuwa na huyu pedi pale Nakuru. Sasa kuambia ni wapi, lakini kulikuwa na huyo pedi. Huyu pedi alikuwa amewaswa, alikuwa amezoea anaenda hapo. Alikuwa anaitwa, sikumbuki jina yake. Pale hivi anauza supu, motura, unajua hizo njaro. Basi wana kama wanachila hapo. Sasa one time na alikuwa na zile nyama sasa zikiwa ndani, kuna nyama zimekuwa ndani huko ndani sasa za wasee. Anachukua, alikuwa na kama ka hook. Ana hook, anakula hii, utakula hii. Utakula hii. Hivyo sasa unachagua yenye unataka. So day moja Pusi imeenda imeruka hapo ndani na kujua ndani ya mutura. Ndani ya hiyo supu hapo hivyo. Sasa akidungia mtu akadunga akatoka na pusi akaanza utakula hii.
Wa. Na kangori walai.
Sasa akatoroka akasema kwa hivyo tumekuwa tukikula paka all the time. Ni vile sasa hizo changanyika sasa kabla akamkuja explain ilikuwa already too late, kitu hadi kafungwa. Sasa alienda kudunga, which ilikuwa mistake, ni pusi iliruka ndani ikakufia huko juu ya obvious sio joto. Sasa kwenda kudunga tena kurudi alitoka na paka. Kwa hiyo utakula hii, na unajua sasa alikuwa ameanza tu ile kudunga hadi si lazima aangalie.
Wala siwezi kula nyama, wale utafanya ipate phobia ya nyama sasa juu.
Sasa hivyo ndio ilikuwa sana, nakwambia hii scenario ya Witeithie almost the same. Bado Thika kushaikuwa tunauziwa nyama za umbwa wakisema. Hadi dogi kuna mtu alionekana do. Hadi kuna ile viral video ulikuwa umeicheki msee akichapa shughuli pale na Wagido.
Msema bali hapo hadi buti ya lab. Dogi inagongwa tu one touch na boom na dead.
Chini. Kwa hivyo maneno hii mambo tumekula ikosi kila mtu ameumauma mara kadhaa.
Tumekula madogi huko nje.
Lakini wanasemanga as long as umekula lakini haija affect. Twende nalo hadi mwisho hadi tamaa.
Minyo zinaonanga kazi jo.
Minyozi zinaonanga kazi juu sasa like minyozi ndo zinajua the real zile tunakula. Wewe unasema ni nyama. Kumbe story nyingine kukakuwa, lakini sasa ilikuwa kukakuwa na huyu jamaa alikuwa na rafiki kama wewe Dax. Tukasemaje? Tulikuwa tumetoka, tulikuwa tunasafiri na boat na a ship kwa maji. So nimekwambiaje Dax, unajua naweza kukufanya kule nyama ya umbwa. Uniambiaje? Ai, zi siwezi. Niitishe. Kuna watu wanakulanga like kama wachinko na wanazikulanga vibaya sana.
Iko za chingo kwa ngino.
So kwa hizo safari za walikuwa wametoka I think ni China wakikuja huku. Sasa wakienda na kupata nyama ya umbwa unasema siwezi kula. Tukirudi sasa tukiwa kwa ship nikakuja tu na nyama na bread nikikula. Tuseme kama hot dog hivi. Nikakwambia si uonje. Au useme na ukule na uonje nasikia ni tamu, nikwambia nikuitishie ingine, nikuitishie. After mwenzangu kula nikwambia aje, unajua ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unakula umbwa.
Eish. Wallahi mimi hapo naweza tapika usikii. Kama kuna kitu fulani usai make mistake, usaiambia mtu nini umekula, unaweza sikia kitu ni tamu unasema manze, niongeze zingine until uambiwe manze hapo nakwambia hapo utaamka tumbo.
So in short, Vitu zenye tumekula huko mingi ni mingi, tumekula vitu most. So kama hiyo ni Witeithie na hiyo yenye tunajua. Haya, sasa mali mwenye hatujui, zenye hatujui zenye zimeonekana unadhani ni ngapi?
Ukiingia saa Ngara ndo utasema nini? Ndio maana Ngara kuange na dogi by the way.
Ngara ni very upate dogi. Hatusemi wanauza nyama ya dogi, lakini sema ni vile hakuna dogi.
Lakini mimi nilikuwa nataka kwenda Witeithie nikuleka kitu huko bana, wameniita niende tu mutura.
Unless uende ukule, kwa unataka kuonja different recipe ya nyama.
Recipe.
Usemeaje unataka kula ya punda usikizie uzito yake ni gani? So ni mbaya.
Ni mbaya
Ni mbaya. Hii nasikia ndo akisema ni mbaya, ni ingine mwechiche.
Nilikuwa nasikia watu wanasema ati punda inaonja ka beef.
Wanasemanga hivyo.
Ati ka beef.
Sasa kama ni kabifu unadhani tungekula ngapi?
Na maana watu kama hoka usimbu unasikia karibu customer, nataka kula, nataka kula.
Onja.
Nini, nini, onja tu, onja tu kidogo.
Kwa hiyo ushapendwa na hii kitu yenye unaenda place kwa nyama choma, wanakata ile, sio wanakupata ile ya kuonja. Sasa hapo unaweza shibia juu kama ni wa 10 dax, ukianza kukulia kule sema sipo, kule kule sema sipo, kule kule sema sipo. Useme ufike kwa huyu utakuwa umeshiba.
Na utakuwa ushashiba usikii.
Lakini si wanaweza kukupiga. Juu hujaona kama nakupima.
Like.
Juu at the end unafaa uchague place moja at least ukule. Si ati ukae tu ati wewe unauma tu lakini ukule.
Maybe hapo sasa uende na mbogi sasa, useme mbogi tunaonja, mnasema kusema iko fiti, iko fiti.
Hii kwa sasa unless mtumie hiyo trick.
Bas, bas.
Mwende kwanza hapana. Una mkikula unasema hii iko fiti, mwingine anasema hapa hiyo yuko fiti.
Lakini ukienda ushago mtu ataona huyu msana ananipima nini?
Mzee ananipima vibaya sana.
Unaambia toka hapa kijana.
Toka hapa kabisa.
Kijana toka hapo.
Una tubeba ndogo by the way. Sasa unaanza kutusumbua. On to the next story, Dax. Mwezi hii story tumeongelelea sana by the way.
Manze.
Tumeongelelea sana. Na actually the D-Day is coming. Tuko Tuesday, tumebakisha Wednesday, Thursday, Friday. Siku tatu. Tufike. Nikisema hivyo obvious ni Valentine's Day.
Valentine's Day.
Tuanze kwako. Kuna mtu, kuna watu. Unajua unaweza kuna mtu ama uko na watu ama uko na mtu wa mtu. Sasa uko wapi? Uko na mtu, uko na watu ama uko na mtu wa mtu ama una mtu?
Hiyo swali ni tricky lakini bora hiyo siku ikifika si tu bareke tu tunapata na flowers alafu tunakuja sasa nyuma ya curtains.
Mimi hujanijibu swali yangu Dax. Kuna mtu, kuna mtu wa watu, Kuna watu. Uko na nani ama una mtu? Uko na mtu, uko na watu ama uko na mtu wa watu?
Acha niseme tu niko na mtu wa watu.
So unajua sasa itakuwa ni mbaya. Date 14 ni saa tu asubuhi na mapema. Kuna wale watajibamba na huyo tuna wish wazee wajibambe, wale wapenda nao.
Ndio siku unasikia mtu demu yako anakuambia anataka kwenda kuona auntie yako mgonjwa.
Akienda kuona auntie ujue auntie ni mgonjwa. So mimi tu auntie ni mgonjwa.
Auntie ni mgonjwa. Kubali kupangwa bro. Wasichana ni wabaya.
Na nikawasho kama una mtu usichukue sasa tutafute mtu wa mapenzi. Unless useme unataka kutafuta mtu wa kwenda tu na yeye hiyo date. Hiyo date 14. Juu actually ni Valentine's inakuanga siku ya celebrate love. Haikuangi meant ati wewe na mpoa wako, unaweza kuwa wewe hadi kwa sister yako, like ku celebrate unampenda. Ni about love.
Juu by the way, ndio umefanya nikumbuka nikuuliza swali. Jana nilikuwa na chat kwa group fulani hii tu mambo ya tu kupangana pangana.
True.
Nilikuwa na dem amesema kwani hii Valentine's ni dem na boy ama ni dem na dem? Juu is it wrong ku gift dem mwenzako flower? Is it wrong?
I was asking pia mi I always ask the same question mara mingi. Hii Valentine's juu mademu wanaichukulianga ni kani yao, like ni dem anafaa kugiftiwa. Kwani si nafaa kuwa na two way traffic? Kama ni Fidel gift mtu wako, mtu wangu gift, Dax gift mtu wako.
Hivyo sasa.
Si ndio?
Juu unashangaa juu.
Juu iache kwa kama ni one way traffic ati hii si girlfriend's day ama si boyfriend's day. Kwanza tunafaa uelewe hapo. Kwa hivyo kama ni gifting, kama ni treating, either can do. Tunaweza leta our efforts, mimi nilete yangu nusu, yako nusu, put on the table, isonge. Wewe unaweza leta yako quarter, ama niseme hizi this round mimi sina yeni.
Yeah.
Wewe cheza kama wewe, si tunapendana.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini sasa hapo kwa kupenda hapo ndo waelewi. Actually najua watu wengi watalia Dax.
Hapo ndo tutakuwa zile meme. Hapo ndo unaona kila kitu, hapo ndo unaona kila kitu ni kweli.
Ndio hiyo sasa. Ni mbaya.
Tunaona mapenzi yako ilikuwa scripted.
Itakuwa scripted. Ndio nilisikia akisema darling, ndio siku utajua darling ni kampuni ya nywele.
Ya nywele.
Baby utajua baby ni mtoto, ule mtoto mdogo, si wewe.
Like
Juu lakini tukiwa tu hapo Dax, kuna hii understand, hii tunge kwa mapenzi kidogo. Story ya ku understand each other. Unachukulia aje juu kama for example imekuja Valentine's, a guy hajakaa poa kimfuko na the lady is expecting something, ama a guy is expecting something from the lady na lady hajakaa fiti. Na utaona sasa kama juice juice sababu kitu kaa hiyo boy hajafanya vile dem alikuwa anataka, ime speculate vitu noma noma. Umepata huyu dem anataka kutoka murio wake, anataka kuacha jamaa yake juu ya mtu mwingine. Unaweza semaje wewe?
Okay, mi kitu ya kwanza ningependa kusema hii mambo ya understanding ni part of love bado. Lakini hii Gen Z, hii generation tuko sahii, ma Gen Z. Sahii najua ni ile like kama bro una kichele hakuna cha understanding hapo. Kama una nini, understanding iliisha unless upate demo SDA.
Understanding iliisha.
Sorry to say that, but no jokes guys.
Hadi SDS ya vile wewe. Dem ni dem.
Dem ni dem. But mi ningesema understanding ni muhimu by the way. Unajua juu sometime unaweza ambia, manze mtu wangu, manze naona hii Valentine's, yes nataka mnikucheki lakini siko fiti.
True story. Siko fiti.
Watu tutaenda tu mahali tukule tu ma ice pop ama ma PepsiCo, kenye itaweza na iweze na boreke kwa kudumu adumu.
Ndio hiyo. Wakudumu wadumu na tutajibamba na wakudumu wangu.
Manze.
Asante. Like,
Lakini pia madem pia nyinyi mko understanding. Sasa unasikia hivyo alafu unaanza kuambia best wako, imagine sikupatia hadi bouquet. Sikupatia hadi nini. Kwanza madem, wewe anaanza kusengenya kitu
Manibuke kwanza ilitupwa nje. I believe mabongo alikuwa anataka kununua lakini sasa gava ikafanya ile kitu.
Manze, kama mi honestly mimi singekuwa nataka kununua bouquet juu. Jameni, hizo pesa zote nipeleke wapi?
So kwanza nina kuna mfumo mwingine ya manibuke sijui kama gava ya CBK ita approve, haikunji kunji, inakuwa hole alafu inakuwa na polythene bag ya transparent.
Bas.
Sasa sijui kutakuwaje, lakini siku ikifika watu wako na wapenda nao, ni fiti kutreat mtu wako. Na hadi kama una mtu, useme una mtu, uko na mam mtaa. So buy maua upeleke madhe na hiyo chocolate akule at least.
Pelekea tu madhe umwambie manze.
Umu-appreciate.
Jo.
Ama ununue a watch belt, patia mzae. Nunua ile marashi fiti mpatie.
Manze kabisa kabisa. Mambo manze.
Chukua sis.
Mpeleke au utajibambe. Kama ni bro, chukua bro, peleka bro mahali ajibambe.
Unajua.
Siku ati ni kama una mtu na kama in case uko na mtu na uko na mtu wa mtu, basi mpatane chance. Wewe useme nitamchukua kuanzia saa hii hadi saa hii.
Hadi saa ingine.
Alafu mimi niletee kutoka hii masaa nimalizane naye hadi mwisho. Juu basi kuna mtu, ndio maana nimekuuliza.
Hey,
Kuna mtu ako na mtu, kuna mtu ako na watu na kuna mtu ako na mtu wa mtu. Alafu kuna mtu mwenye hana mtu. Unasikia? Kuna mtu mwenye ako na mtu, wewe uko na mtu, mtu wako. Alafu wewe uko na watu, uko na watu. Sasa that is uko na more than one. Uko na ule na ule. Sasa ni ujue vile utawa balance. Jua ni mchezo wa town. Alafu kuna mtu ako na mtu wa mtu. Wewe niko na mtu wako na huyo mtu wako ndo bado mtu wangu.
Hey, manze, hii Valentine's Day ndo tutakuwa tutashtuka ile mbaya.
So hizi Valentine's Day wazee watalia ile ngoma ya penzi, mapenzi kilio, tutaimba ma heartbreak songs pale lazima tutasikiza.
Manze.
Na bado kuna wase watakuwa happy.
Aha.
Juu kama sasa nimeona kuna wase kama kuna msee nimeona tayari ashaanza kupangiwa vile atanunuliwa gari.
Hey.
Ishakuwa imported.
Situpate kama manze anatusurprise anatuambia manze ndio Audi.
Watu watanunuliwa PS5 zinakam kukam. Madem all the wishes that wenye wanatakanga.
Hiyo siku ndo utaona pale FB Cristiano Ronaldo amepost hadi mtu wake.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Watu wapostiwe, lakini make sure ukipostiwa sio peke yako unajiona, uliza marafiki kama wanajiona.
The one and only.
Ndio maana ni fiti kuwa na mabeshti.
Manze.
Ili ukipostiwa si ati unajisema ati nimepostiwa na niwe peke yako unaona.
Ojo, kwanza inakuanga mbaya.
Tena where do you believe in posting each other? Naweza kuwa lazima nikupost ndio amini nakupenda ama
Ama ana screenshot alafu anakata hizo majina, anachukua hiyo caption anasema, "Hey, napendwa guys." Ama anakupost alafu anasema tumeni picha ni wapostia hadi ni wawish wenye hawajawishia.
napendwa guys. Wenye hajawishiwa, niwapeleke na rada.
Ah, manze kuna kanga mdu.
So Valentine is coming, it's around the corner.
Manze.
Itasumbua sana. Na next time tukikuja, acha tutasikiza feedback zenyu. Mtutumia feedback tutazipitia.
Utazipitia.
Wale wa kuachwa tutajua vile tutafanya.
Manze. By hiyo siku nimeona kutakuwa na game.
Kutakuwa na obvious.
Kutakuwa na game.
Maboys, we got you covered. Usiboeke kwa nyumba.
Na kama una form wetu tafuta tu football manze, kuza pesa, ambia tuma code, tuma code.
Guza pesa. Tuma code, tuma code. Fanya kasirika sana hiyo ya tuma code baadaye.
Ako tu sawa.
Pesa imekam overtake hadi the actual PS.
Manze.
Actually siku hizi unapata PS like PS. Sidhani, sijui kama unaweza toka hapa hadi uende hadi pale nje kama hakuna mtu anacheza PS.
Jua pale unakutanga kwanza hadi kwanza makomre unakutanga tu kimbogi zote wako hapa tu pesa unasikia bati shtuta nini nini.
Hey, macomrade. Si ndio sasa? Na ina tukeep busy by the way kuliko kuboeka boeka hapo manzi.
Ah.
So Valentine is coming. Wewe ndio unajua mtu wako, si hatumjui.
Jo.
Labda mtu mwenye mimi najua ni wako, si wako, ni wetu.
Na kama utacheza boys, hey manze, that's not the end of life.
Na tukasema, mimi nikawaambia usipende mtu saa hii, penda mtu kuanzia date 15 ili ujue the legit one. Labda unataka mtu saa hii lakini msahii mtu anakutaka ile hesabu ya Valentine's ishe.
Manze.
Sasa hivi unapatanga hakunanga mistake. Sasa msichana ni mzuri sana. Hadi ukireply late ako sawa, hana pressure.
Kwa sawa. But then umenikumbusha kuna hii meme fulani nimeona when you were coming to Valentine's. Kuna hii wimbo mnaimbiwa na wasihi munywe dawa, munywe dawa.
Wanywe dawa kabisa juu.
Mtakuwa wazazi huko date huko November, huko December walai.
Usi nini alafu November ukuwe ni baba ya mtu na una plans.
Manze.
Usemanga ati mtoto anakujanga na sahani gani? Hadi kana kuja nayo, inakuja sahani pekee, chakula inatoka wapi?
Hey, manze.
Na vijiko.
Inakaa mbaya. Kwanza ukiwa pale teen ati kona.
So hadi kama tuna Valentine's wase wa take care, make sure uko fiti, make sure hujapatikana na mtu wa mtu sana. Ukipatikana na mtu wa mtu sasa itakuwa ni mbaya.
Hey, manze itakuwa mbaya. Juu hizi mablanda watu wanasika na wana kuana huku hivi.
Juu kama kumekuwa na hizo killings za wasi, kama unapata there was a KDF mwenye aliua mtu, alipiga mtu kibao, mtu akakufa.
Hey, jo.
All in the name love. Unajua love ni kitu kingine noma.
Lakini kugongewa na uma.
Kugongewa lazima tu unaguziwa, lazima tu usikizie uzito. So wewe tunakuachia tu, tunasema ni aje? Wewe jibambe tu. Tukafunga kwa sababu unaona masaa yetu imetuchapa kisogo mbaya. Nataka tuguzie, kumekuwa na bwembwe sana. Kuna watu wa Manchester, kuna wale wa Chelsea, kuna wale wa Liverpool.
Halo, halo. Naona director mabambika ka kitu ingine jameni.
So last week kulikuwa na hizo games, wasee wamenipatia pressure hapa hadi wakasema hey, Carlos guzia guzia hiyo. So weekend kulikuwa na games za Manchester. Manchester walikuwa wanacheza na nani?
Alikuwa anacheza na Tote.
Alafu kulikuwa na ingine Chelsea na Wolves.
Aha.
Kulikuwa na ingine mwecheche. Although hii ilikuwa chaos hii ya Man City na Live.
Ilikuwa chaos, hiyo ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya by the way. Juu kama ukiangalia Man City, yes walishinda, lakini walishinda like, lakini game ya Man City na Liverpool inakuanga ni vita.
Inakuanga
Hiyo sasa hadi marefu watabadilisha sasa, marefu wakuwa ni wanajeshi, mafans wanakuwa ni makarao. Juu kuanzia kwa mafans, like game imekuwa tu ni game iko na pressure. Hadi ukiangalia story yao yote ni ngumu.
Ni game iko na hadi kufungana ni ngumu.
Lakini kuna jamaa alipiga bao hapo wa Liverpool, hiyo nayo lazima tuongelelee.
Szoboszlai, kijana wa kijana ni
Hiyo bao ilikuwa kali. Donnarumma aliona giza.
Donnarumma aliona tu neti tu imepeperuka tu pa pa pa.
Unajua hiyo game actually, hiyo game ilikuwa na pressure, niliona kama hizo masaa za mwisho kuna hadi kadi ilitokea, which is so sad.
Manze. Lakini mimi sidhani kama ilikuwa worth it. Huyo jamaa alikuwa ameenda kusave team yake.
Lakini
Lakini uzuri hiyo walitoa hiyo goal.
tena walishikana shikana. Huwa ulinishika nikakushika. So wanasema unajua tu mambo ya futa noma wewe.
Ni noma manze.
Then kuna tuguzie Man U tukimalizianga haraka haraka. Man U saa hii ni wamekuwa 4 in a row bila kuchapwa.
Ama kwanza nimesikia kuna huyu mzungu atanyoa watu wakishinda 5 games in a row. Hey.
So tunategea leo tuone kama watachapa West Ham.
Sasa, lakini hii Carrick leo inanibamba like hii ni wasome kula tizi vizuri huko.
Carrick ball inachezwa. Okay, tukiwa on the same story ya Man U, unajua Kevin Masagara alipatana na Mheshimiwa Jalas. Big up to Mheshimiwa Jalas by the way. Na akasema ata make his dream come true.
By the way,
Ameshikutamani Masagara ni huyu anakuanga number 1 fan wa Manchester.
Die hard.
Anataka, alikuwa amesema anaweza wish kwenda kuona game live.
Bidii inaweza kuwa fiti like.
Na sasa nilisikia Mheshimiwa Jalas anapanga hiyo maneno ya ampeleke Old Trafford. Kwa hivyo unaona hakuna malizi jipa Dax. Ndio maana tulikwambia tukianza watu wache tamaa ya pesa. Kama Masagara ni bond, nilikuwa nasikia kwa interview fulani akisema hadi apatiwe kazi ya 1 million kila month, haizi acha story yake hiyo ya kunini ball.
Yeah, Man U.
So ukisikia mtu anakataa 1 million, kwa hivyo ana pesa hiyo 1 million anaweza ipata within a week. Just saying Manchester, Manchester.
Manze, Manchester United, the Red Devils.
Manchester, the Red Devils wanawakilisha. Kama last time walipiga Tottenham mbili.
Mbili.
Walipiga Tottenham mbili na waliwakilisha by the way.
Sinaona hadi ilifika hadi at some point hadi huyu jamaa aliweza kuhave fun Bruno Fernandes. Anapiga tu passes twingine.
Like sasa
Unaona kijana mwenyewe.
the same na Cole Palmer, kijana wa Chelsea pale.
Kijana amerudi za jameni.
Amerudi sasa, ndo I think amerudi in action sasa vizuri kabisa. Walipiga West Ham. Ni walipiga Wolves tatu.
Walipiga Wolves 3.
Manze. So wale wa EPL manze, hadi siku ya kwanza tutakuwa na hiyo EPL. Wasi wa make sure wame tune in, wako rada, wamejibamba na mambo itakuwa shava.
Itakuwa shavana.
Dax, tukimalizia final remarks, final says, tukiendanga kabisa.
Mimi ningependa tu kuambia tu kitu moja. Hata kama I joke a lot, I just want to tell you just this one quote.
True.
Every child is an artist. So we tu jiaminie bro na ufanye tu shughuli yako. Na siku moja itajipa. Utajimarket na itakuwa tu fiti and everything comes true.
True story.
Jeshi ni Allah.
Jeshi ni ala siku zombo.
Jeshi ni Allah siku zote.
Wakupate wapi wakikutafuta?
Wakitaka kunipata waende tu TikTok, atafute tu pale tu Daxlin Crane.
True story.
True story pale hivyo mtanipata tu IG pale bado Dax_Crane. Pia FB pale hata kama unasifanya wazee.
Unajua watu wasemanga FB ni wazee, Gen Z kwanza wasemanga FB ni ya wazee.
Mko pale tu. Wazee.
Lakini bado si wazee juu kama kuna watu wanapata pesa huko na ni Gen Z. Siku hizi wote tunatafuta pesa.
Kabisa kabisa.
Kila mtu ako na taste yake, hapo napo tuna understand.
True, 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 true.
So make sure umefollow Dax manze, umeona vile amekuwa vibe.
Yeah.
Tutakuwa tunaishi kumleta hivyo hivyo, umeona ako rada, si unaona ako fiti.
Kabisa kabisa.
Make sure umefollow at Tastv Attachee ndio upate hizi full videos. Make sure umefollow Vako Zetu kila mahali, IG, TikTok, Facebook Vako Zetu Show. Ndagotea PUBG, nimesikia mtu watu wakimuulizia ulizia, alikuwa na some errands, lakini next time tutakuwa na yeye. Na ikiwezekana tutakuwa pia na Dax hapa hivi ndani ndani.
Kabisa kabisa.
Alafu make sure umefollow at Decarlos each and every place. Until we meet next time, keep safe. Wale wa Valentines mjibambe, na vile tumesema story ya watu waache tamaa ya pesa.
Mazee.
Watu waache, na tukifanya hivyo itakuwa lualala. Vile tunasemanga Vako ni Zetu Show. Make sure each and every Tuesday starting from 9 to around 10 umetune in. Let's call it a wrap. Au sio?
Au sio?
Shukran.
My name is Claire Kinaga. I've been an attachee in TAS TV for the last 3 months and I'm almost concluding my attachment. My journey here has been good. It has been productive. In news production, we've learned about news scripting, news sourcing, voice-over recording, news anchoring, reporting, and also editing.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest stories making headlines.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest story making headlines. I'm Mercy Chumba.
Karibu katika runinga ya TAS usemezane nami.
In graphics, we've learned about creating lower thirds, creating posters, and motion graphics. When it comes to camera operation, we've been taken through photography, video recording, and lighting.
Ndio hiyo unaingia in 15 seconds. Aya. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and check.
Welcome to TAS TV. We bring you the latest stories making headlines.
Apart from that, most of us have gained camera confidence since we've been given a chance to host shows, draft scripts, produce and direct for the same.
Mpenzi mtazamaji, kama kawa kama dawa uko ndani ya sayari.
Hapa ni TAS TV ambapo nitakuwa wako Atacho Badia.
Nami Claire Nyokabi. I'm grateful for the mentorship and skills I gained at TAS TV. I definitely recommend anyone interested in media attachments.